Naitwa John Jingu, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya jamii. Hawa akina mama wanatoka maeneo yote ya nchi yetu, bara na visiwani. Lakini wote hawa wamezalisha bidhaa mbalimbali nzuri kabisa, na wengine wanauza nje ya nchi kupitia ubunifu wao, kupitia teknolojia rahisi ambayo wengi wamewezeshwa na taasisi yetu ya SIDO. Kwa kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika ya kujenga viwanda, na hapa ni ushuhuda wa wazi kabisa kwamba ile falsafa ya kujenga Tanzania viwanda inawezekana na inafanya kazi. Moto kubwa ambayo wanaizungumza hapa ni upatikanaji wa soko, masoko ya ndani lakini pia na masoko ya nje ya nchi. Bado sio wengi ambao wanauza bidhaa nje ya nchi. Na ukiziangalia bidhaa zingine ni nzuri kabisa. Sasa ndio maana tuna taasisi zetu za serikali ziko hapa, TBS wanaohusika na masuala ya viwango, lakini kuna wenzetu wa TanTrade wanaohusika na masuala ya masoko, lakini pia zipo taasisi zingine ambao wote kwa pamoja, zipo pia taasisi za kifedha wanawajibika, na nimewaelekeza waweze kufanya kazi ya ziada katika kuwasaidia hawa kina mama kujua masoko yako wapi na bidhaa zinazohitajika kufikia masoko hayo zinatakiwa ziwe na kiwango gani, na wawasaidie kufikia kiwango ambacho kinahitajika. Kazi kubwa ambayo inaendelea, lakini pia taasisi zetu ziko hapa kuwawezesha na kuhakikisha kwamba wazalishaji hawa basi wanapata masoko kwa urahisi, lakini pia kwa kiwango kinachohitajika ndani na nje ya nchi. Sasa hiyo ni changamoto ambayo nimejaribu kuwaelewesha umuhimu wa kwenda kusajili bidhaa zao TBS, kwa sababu ili bidhaa iweze kupata soko na iweze kuaminika ndani na nje ya nchi inabidi uwe na kiwango cha ubora kinachohitajika. Sasa kusajili TBS sio ni kusajili tu kama unaenda mahali fulani basi leta bidhaa yako. TBS kabla hawajakusajili wanahakikisha kwamba bidhaa yako ina ubora unaostahili, na ndiyo kazi ambayo wanaifanya, na ndiyo kazi ambayo nimewaomba hawa akina mama kwenye vikundi vyetu hivi basi waende wakatumie huduma hiyo, na bahati nzuri inapatikana hapa hapa. Lakini TBS hawaishii hapa kwenye shughuli hii ya viwanja hivi tu. Wako nchi nzima, na kazi yao kubwa ni kuwawezesha hawa kina mama kutimiza kufikia viwango vinavyohitajika. Na inafurahisha kwamba kuna wengine humu humu kuna washuhuda, hasa hawa ambao tayari wanauza bidhaa zao nje ya nchi, wamenufaika na huduma nzuri za TBS. Kwa hiyo ni kweli nimewaasa wale ambao hawajafanya usajili TBS waende wafanye hivyo, kwa sababu itawasaidia pia kupata ubora unaohitajika kufikia masoko ya ndani na nje ya nchi. Hata ndani ya nchi, sio tu nje, hata ndani ya nchi, ili mtu aweze kuiamini bidhaa fulani, atoe pesa zake kununua, basi inabidi ajiridhishe. Na mara nyingi watu wanaangalia, je, ina nembo ya TBS? Akishaiona na hiyo nembo basi anaridhika, anafurahi. Kwa hiyo ni njia nzuri pia kusaidia kufikia masoko. TWCC wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri ya kuwakusanya wakina mama hawa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, bara na visiwani. Na lengo kubwa, moja ya malengo makubwa ni kusaidia bidhaa zao ziweze kujulikana. Kwa hiyo TWCC kazi yao mojawapo ni kusaidia vikundi kama hivi kupata masoko, na jitihada ambayo wameifanya kwenye shughuli hii inayoendelea ambayo nimeambia itaendelea mpaka tarehe 7 ni katika hilo, kuhakikisha kwamba masoko ya bidhaa hizi yanapatikana na yanapatikana pale watu ambao pale wananchi watajua kwamba kuna bidhaa hizi zina ubora huu, zinapatikana wapi. Sasa hiyo ni njia mojawapo, lakini wamefanya kazi nyingine nzuri zaidi, wamewaleta watu wa huduma mbalimbali. Kuna washauri hapa wa biashara, kuna mabenki yako hapa kama mnavyoona, lakini kuna taasisi zetu hizo za serikali kama SIDO, kama BRELA, zinasajili, zinafanya kazi hapa hapa, kama TBS zinafanya kazi hapa hapa, lakini pia na taasisi zingine za binafsi ambao wote kwa pamoja wanalenga au wana majukumu ya kuwasaidia hawa kina mama kufanya kazi zao kwa weledi na kwa ustadi unaotakikana.
Naitwa Messi Sila, ni mwenyekiti wa TWCC, Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania. Na kwa kweli tumeandaa maonyesho haya kuendea siku ya wanawake duniani ile ya tarehe 8. Tuliona ni bora basi tuwatambue wanawake ambao wako kwenye biashara na vile vile wenye viwanda, kwa sababu tunataka kuhimiza azma nzima ya Mheshimiwa Rais ya viwanda. Kwa hiyo wamama wote hawa kila mmoja amezalisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna viwanda vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Kwa hiyo tuko hapa ili kina mama waendelee kuona wenzao wanafanya nini, wajifunze, lakini pia na wenyewe waboreshe uzalishaji wao, na nafikiri watakuwa ni sehemu nzuri sana ya mafunzo. Sasa hivi tunachowashauri wengi, kwanza waanzie SIDO. Unajua ukianzia SIDO una miaka 3 pale unajiandaa. Ukienda TBS ulipi kitu. Utakapofikia mwaka wa 3 ndio unaanza sasa kuingia, wanaanza kukuchaji. Wanakuchaji asilimia 25. Kwa wajasiriamali wadogo, unajua wakianza bila kuwa wamelipa, mara wakiona kwamba kuna hela za kulipa, unajua kidogo wanastuka nayo. Lakini tunawaambia lazima ujizatiti. Unapofanya biashara ujipange, uweze kukua. Ukishafikia hapo sasa unaingia kwenye nani ya kujitegemea, asilimia 25, 25, afuta ndio inakuja mpaka asilimia 100.
Naitwa Eunice Panga na jina la biashara ni Paroti. Najihusisha na mafuta ya ubuyu, sabuni za ubuyu, na zote hizi zinatumika kwa ajili ya kutunza ngozi kiasili kwa sababu zina virutubisho nyingi na vitamins nyingi ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutunza ngozi zetu na kujikinga na mionzi ya jua. Pia tuna rose water ambayo inatumika kwa ajili ya kuhydrate ngozi, kuipa ngozi unyevu na kuiepusha ngozi na kukauka. Na pia tuna bidhaa zingine kama unga wa ubuyu na unga wa rosella ambazo tunazitumia kutengenezea juice manyumbani kwetu, ambazo zina vitamin C nyingi, zinasaidia ku raise immunity na pia kuleta reflection nzuri ya ngozi, kwa sababu utunzaji wa ngozi unaanzia ndani. Changamoto kwenye sisi wajasiriamali wadogo ni masoko. Masoko sana sana serikali itusaidie pia kutoa elimu kwa watu, watu waweze kupenda kutumia bidhaa za ndani, kwa sababu bidhaa kama haya mafuta yanasaidia vitu vingi sana ambavyo watu wanatafuta kwenye cream na nini ambazo zinatengenezwa na kemikali ambazo sio nzuri kwa ngozi, yani ile long term na ni baada ya muda mrefu mtu unakuja unapata matatizo. Lakini ukitumia bidhaa za asili zenye virutubisho vizuri sana kwa ajili ya kutunza ngozi inakuwa ni nzuri kwa.
Kwa majina naitwa Joyce Felician, ni mkurugenzi wa Jofenai Investment Company Limited. Ninatokea Dodoma, ndo makao makuu, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima, Afrika nzima na dunia nzima. Tumeweza kufanya kwa upande wetu, tumefanya juhudi zetu binafsi ya kutoka nje ya nchi, lakini pia tulihitaji sana serikali iweze kutusaidia. Ukiangalia hapa bidhaa yangu mimi imekidhi vigezo vyote, lakini TBS haina. Mimi ni mjasiriamali mdogo. Ukiangalia changamoto ambazo tunazipata sana sana ni TBS. TBS lazima kuwa na jengo. Kuwa na jengo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo labda ningeshauri serikali ina majengo mengi tu ambayo yamekaa matupu, kushirikiana na SIDO wangejitahidi kuwa kuna majengo special ambayo yatusaidia wafanyabiashara wadogo kuweza kusindika na kufika vile viwango vya TBS ili tuweze kutoka nje ya nchi kiurahisi zaidi. Kwa mimi nafanya kwa kidogo, lakini na imani kama serikali itatusapoti katika kutupa majengo hayo free, wakisaidiana na SIDO kukidhi vigezo tuweze kutoka nje kwa urahisi zaidi.
Kwa jina naitwa Judith Rugemalila, najihusisha na utengenezaji wa vyakula kama viungo vya mboga, viungo vya chai pamoja na unga. Na katika unga niliangalia sana afya, kwa sababu watu wengi wanakula vitu ambavyo vinakuwa viko katika hali ya usafi, wanakula vitu ambavyo vinakuwa vina makemiko. Kwa hiyo mimi nikaja tofauti kwamba ukichukua unga kwangu ni unga ambao mahindi yake yanakuwa yamesafishwa kama dona, mahindi yake tunaloweka kwa siku nzima, then kesho yake tunasafisha ili kuondoa ile dawa yote, then tunasaga. Na kama ni unga wa lishe, ni huu hapa ambao ni wa watoto, tunakuwa tunaweka mtama, tunatumia viazi lishe, ufuta, mbegu za maboga.
Ili kuleta changamoto ile watoto kwa sababu wanakuwa na utapiamlo saa nyingine, saa nyingine afya zinakuwa mgogoro, saa nyingine wanachelewa kutembea. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa humu na kumfanya mtoto awe active. Akitumia unga anakuwa active darasani kwa sababu una mbegu za maboga ambapo unamfanya mtoto aweze kuelewa kwa uharaka, aweze mishipa yake iwe imara katika kutembea, asiwe na matege. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nahusika navyo. Changamoto tunayokabiliana nayo ni tuseme inawezekana kwenye mitaji inakuwa ni midogo, kwamba mtu unatamani ufanye kitu kikubwa, lakini uwezo wa kufanya kile kitu ili kiweze kuwafikia watu unakuwa mdogo kutokana na capital inakuwa ndogo. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto tunayo, lakini tukiwezeshwa tunaweza tukafanya. Mfano ukiwa na mashine, mtu anakuja hapa anaona jinsi unavyoosha, unavyokausha, unavyosaga, ina maana mtu anachukua kitu ambacho anaona kiko live jinsi unavyotengeneza.
Jina naitwa Agnes Magembe na wakilisha Elieshi Group. Sisi ni wasindikaji wa waini na pilipili. Waini zetu ziko za aina mbalimbali za matunda na rosera. Kiwanda kiko Musoma. Changamoto tunazozipata, tuna vifungashio. Vifungashio ni ghali na wakati mwingine havipatikani, especially vifungashio vya pilipili kwa sababu vifungashio vyetu ni vya glasi. Kingine pia ni masoko. Wananchi wa Tanzania bado wana ule utamaduni wa kununua vya ndani, kuthamini vya nje kuliko vya ndani. Bidhaa zetu zimethibitishwa na TBS, vina viwango vyote, kwa hiyo vina uhalali, tunauza mpaka nchi za nje, lakini kwa Watanzania inakuwa ni ngumu kuvipokea. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali ihamasishe kwamba Watanzania wapende vya ndani, wathamini vya ndani kuliko vya nje. Naamini serikali ikiingilia kati katika hilo, basi na uchumi utapanda, Watanzania watapata ajira kwa sababu uzalishaji utakuwa ni mkubwa.
Naitwa Joyce Nducha, nimetoka wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Hapa nimeshika hii bidhaa tunaita matoborwa, ambavyo ni viazi vitamu vinavyochemshwa baadaye vinakaushwa. Vikisha kaushwa ndio vinaitwa matoborwa. Na jina letu la mkoa wa Tabora limetokana na baada ya usindikaji wa matoborwa. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba jamani, tulikutwa tunakula matoborwa. Manini haya? Tukasema matoborwa. Kusikia matoborwa akasema kumbe Tabora. Kwa ndio kisa cha jina la mkoa wetu wa Tabora. Wetukuta tunatumia hivi vitu. Na hii ni bidhaa nzuri sana. Inaleta nguvu mwilini na sukari pia mwilini, kwa sababu ni viazi vitamu vina sukari. Yaani tatizo lililopo, changamoto iliyopo, wengi wameshasahau vyakula vya asili. Hata utengenezaji wake hawajafahamu kwa sababu kizazi kipya hakifahamu. Hivyo tunapotembea sisi hivi tunakumbusha zile za mababu. Kwa hiyo vijana kama nyinyi mjifunze kwa kuna vyakula vya asili kama hivi ambavyo vinaweza vikatengenezwa mkala bila shida.